Hussein,
Mbona unalia Massanza?
Hamna.
unafuta jasho, unafuta machozi au
Mnaanzia kwenye gia au sio?
hii unafuta nini? Vumbi
No, ni mdudu aliingia hapa.
au uchovu?
Mdudu aliingia.
Okay, pole sana.
Asante sana.
Pole mbili.
Kwa
Matokeo, lakini kwa huyu mdudu alioingia.
pole zote nazipokea.
Okay.
Leo tumecheza mechi nyingine nyumbani tunafungwa. Katika kitu ambacho kinatuumiza sana ni kufungwa nyumbani. Mpaka sasa tunaanza kujiuliza sisi hatushindi nyumbani kwa nini? Yaani kwa nini sisi mechi zetu nyumbani zinakuwa ngumu? Sisemi hivi kwa kuivunjia heshima Azam, ni timu nzuri na imestahili kushinda leo, lakini kwa nini Singida mechi nyumbani zinakuwa ngumu? Sisi tukiwa ugenini ni kama Barcelona au kama Real Madrid.
Bacha bana.
Tukija nyumbani mechi zinakuwa ngumu, tunakuwa tuko very down. Shida ni nini? Nadhani kitu ambacho tunaenda kukifanyia kazi, kwenda kutafuta solution. Kilichotuuma si kufungwa tu na Azam. Tumefungwa mechi ya tatu mfululizo nyumbani.
Nyumbani.
Tumefungwa na wenzetu ambao tunashindana nao kwenye top 4 ambao ndo tuna dhamira ya kwenda wote CAF. Wametufunga wote nyumbani. Sasa Azam tulishacheza naye kwao. Kwa hiyo tumemalizana rasmi.
Nimemaliza.
Wale wengine ambao walitufunga hapa nyumbani tuna mechi za kurudiana. Maybe tunaweza tukaenda kufurukuta, lakini kwa leo kusema kweli tuko disappointed sana na matokeo, na mbaya zaidi hatukuwapa Azam ushindani ule ambao watu walikuwa wanautarajia. Mimi binafsi upinzani ambao nilitarajia leo Azam tulikuwa tunaenda kuwapa game kweli. Lakini tumecheza kawaida sana. Ni matokeo mabaya lakini tumeyapokea, tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata.
Hussein, nikurudishe nyuma kidogo. Wakati nimekuja hapa kwenye mechi ya Yanga ulisema kwamba mnakuja na operation yenu ya kuchukua pointi 3 kwenye mechi ambazo zinachezwa hapa. Ilianza Yanga mkapoteza, imekuja Simba mmepoteza, na mara hii sasa mmepoteza kwa Azam. Pengine operation ni kama imefeli
Kaka, mnaona kazi yangu mnavyoifanya inakuwa ngumu eh? Ya,
Ukashindwa kufanya operation vizuri.
dhamira yetu ilikuwa ndo kama anavyosema, tulikuwa tuna hamasa kubwa sana katika uwanja wetu. Jamani, huu uwanja mzuri sana. Uwanja ambao tunautumia kwenye mazoezi pia wakati mwingine kwa sababu unaruhusu, hali yake ni nzuri, wachezaji wana train, wanazoea hali ya hewa, lakini hatupati matokeo. Kwa nini?
au mbadilishe?
Kubadilisha hatuwezi, huwezi kuhama nyumbani kwa sababu eti kuna mbu anakusumbua, ni kutafuta dawa ya mbu kupulizia. Lakini yote kwa yote ni maswali ambayo tunaenda kujiuliza kama timu, kuanzia uongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Tutazungumza. Tutazungumza shida ni nini nyumbani, watu waambie.
Okay.
Lakini kwa ujumla mchezo wa leo wachezaji, mimi siwezi kuwalaumu wachezaji wangu, wamecheza vizuri, wamejitahidi, lakini bado tuna tatizo kama timu la kufunga.
Okay. Kufunga, umaliziaji.
Finishing, uongo. Nilikuwa naongea na mwalimu hapa haraka haraka, David Ouma, akanionyesha namna ambavyo tumetengeneza nafasi na hatukuzitumia. Zilifika karibia nafasi 4-5. Sasa nafasi 4-5 kwenye mechi kubwa kama hizi unatakiwa upate magoli, upate ushindi. Pengine matokeo yangekuwa 4-2 Singida tungeshinda. Lakini leo hii tuna, yani sijui, lakini naamini walimu wataenda kufanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi.
Sawa sawa, nimezungumza na Zaka pale ananiambia kwamba tunavyoizungumza kwamba ndo mara ya kwanza Azam kupata matokeo ni kama vile Singida ni kubwa kwenye ligi. Akati Singida yenyewe ni ya juzi tu hii.
Lakini ndo hajawahi kupata hiyo hiyo juzi, hajawahi kupata matokeo. Sasa ndio ukweli.
Kwa anasema huu utaratibu utaendelea kwa upande wao.
Leo Zaka ana haki ya kusema chochote anachotaka kusema. Si ameshinda bana.
Na jana alikuwa mpole sana.
Anastahili kufurahi, anastahili kusema chochote. Singida tutatoana udhu. Chochote anastahili unajua ukishinda unaweza kusema chochote ukafurahi ukapitiliza. Lakini tunawapongeza kwa sababu wametumia madhaifu ambayo yalionyeshwa leo hasa katika safu yetu ya nini unaangalia nini Betha?
Amna, endelea. Umezungumza Singida naona.
Wamenufaika na nafasi ambazo wamezitumia katika madhaifu ambayo tulikuwa nayo uwanjani, wamepata matokeo ya ushindi. Lakini yote ya yote kufungwa mechi tatu na timu kubwa, mimi hili jambo linaniuma nyie. Nyie hili jambo yani linaniuma kwa sababu sasa naenda kumtambia nani?
Huna wa kumtambia.
Chukuchuku.
Ukigeuka huko.
Hali yake mbaya, anaenda kushuka kesho kesho kutwa. Namtambia nani?
Alikamwe.
Alikamwe namtambia nini kanifunga hapa? Ahmed namtambia nini kanifunga? Azam namtambia. Yaani sasa hivi sisi tunaenda yani sisi ugenini ndo tunaenda
Labda ujiandae sasa na Christina Mwagala.
Christina Mwagala kusema kweli sio headache kwangu hata kidogo. Yaani Singida hata iwe dhaifu hali kiasi gani hatuwezi kupoteza mara mbili dhidi ya TRA United.
Tunajua watajihamasisha huko sasa hivi, watajichechetua chechetua wakijua wanakuja kucheza na Singida, watataka matokeo ya, lakini tunaenda kupambana nao kufa na kupona, kwa sababu sisi kitakwimu tukicheza away tuna matokeo mazuri. Mechi nyingi sana tumeshinda za away. Kwa hata hii tunaenda tukiamini kwamba tunaenda kupata matokeo, lakini itakuwa pia ni mechi nyingine ngumu, kwa sababu si kwa sababu ya ubora wa TRA, ni kwa sababu tu wanajua watacheza na Singida, watataka kunifedhehesha. Sasa wachezaji, hii mimi niwaambie wachezaji wetu wote hapa, najua watakuwa wanatazama, wana simu za mkononi, wana smartphone. Nisiende kudhalilika Arusha. Ile mechi ni very personal to me, yani very personal, kwa sababu Christina najua akinifunga mara ya pili, akitufunga mara ya pili Singida ataonekana si chochote si lolote. Kwa hiyo mwisho wa siku niwape tu taarifa rasmi kwamba timu itaanza safari kesho asubuhi kutokea hapa Singida kwenda jijini Arusha kujiandaa na mchezo wetu unaofuata wa ligi kuu dhidi ya TRA United tarehe 5 ambao tutacheza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.